Lakini tunajua kwamba maji ni uchumi, maji ni usafi, maji ni uimara wa ndoa.
Mimi nilikuwa naomba bei za maji kwa sasa zibaki vile vile kwanza.
Idara ya ardhi au mambo mengine wamegawa maeneo ambako chanzo cha maji ndicho kinachoanza.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya imeitisha taftishi kuhusu ombi la kurekebisha bei za huduma za maji safi na maji taka. Taftishi hiyo imefanyika leo katika ukumbi wa Mkapa jijini hapa kwa kuwahusisha wadau mbalimbali wa maji wakiwemo wananchi wa jiji la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi. CPA Gilbert Kayange ni mkurugenzi wa mamlaka hiyo ya maji safi na usafi wa mazingira hapa Mbeya, na hapa anaeleza.
1920 kwa mwaka 22/23 na kwa mwaka 23/24 tunapendekeza wastani huo uwe shilingi 1967 na kwa mwaka 24/25 wastani wa bei iwe 2170 kwa uniti. Na hii ni sawa na wastani wa ongezeko la asilimia 14 kwa mwaka 22/23, asilimia 21 23/24 na asilimia 10 mwaka 23/24. Pamoja na kulenga kutekeleza mpango wa biashara wa mamlaka, bei hizi zinazopendekezwa zinalenga kuakisi uhalisia wa ongezeko la gharama za bidhaa na huduma zinazohitajika katika kuzalisha maji, lakini pia na kutoa huduma ya usafi wa mazingira. Wote ni mashahidi, bei za huduma mtaani, sokoni zimeongezeka hata zaidi ya asilimia 100. Lakini na sisi kama mamlaka, na sisi tumo ndani ya soko lile lile, dawa tunatoa humo, vipuri humo humo kwenye soko na mambo mengine yanayowezesha huduma. Kwa hiyo kujificha na tukashindwa kutambua huu ukweli ni kuhatarisha uendelevu wa huduma. Kwa hiyo mamlaka inategemea kuwa kukubaliwa kwa ombi hili kutaongeza uwezo wa kifedha wa mamlaka ili kuweza kugharamia shughuli za kiuendeshaji na kiuwekezaji ili kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika eneo letu la huduma. Ombi la kupandisha bei za huduma umejikita katika maeneo matatu. Kwanza ni kuongezeka kwa bei za bidhaa kama vile dawa za kusafisha na kutibu maji, bomba na viungio vyake, dira za maji, vipuri vya mitambo, vifaa vya tehama, lakini pia na vifaa vya ujenzi. Na vifaa hivi vimeongezeka kwa takriban asilimia 30 ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwaka 2018 tulipopewa bei ya mwisho kwa maana ya kuanza kuitumia. Lakini jingine, msingi mwingine ni kutambua thamani yenyewe ambayo ni thamani kubwa ya maji. Tumetoka kueleza thamani kuu ya maji, lakini wote tunajua kwamba bidhaa yoyote ile ambayo ina thamani kubwa kama maji ikiuzwa kwa bei ambayo ni ndogo sana, bidhaa hiyo au huduma hiyo huwa inatumiwa vibaya. Kwa hiyo tumeleta mabadiliko haya pia ili yaweze pia kuakisi thamani kubwa ya maji, ili kutufanya sisi vile vile watumiaji tuweze kutumia kwa uangalifu huduma hii, kwa sababu huduma yenyewe inaisha. Wote tunajua kwamba maji yanaisha, na bila kuyatumia vizuri tutajikuta kwamba rasilimali hii ya maji inaisha na tunaanza kuhangaika.
Baadhi ya wadau walioshiriki chini ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA hapa wanapewa nafasi ya kutoa maoni yao.
Bei zina reflect huduma. Kama utatoa huduma mbaya, maana yake utakapolazimisha watu wakupe bei kubwa, unawaonea tu kwa sababu ya mabavu yako ulionayo. Lakini kimsingi ukitaka bei yako iwe kubwa na huduma yako iwe nzuri, kuna ubambikizaji mkubwa sana wa bili za maji unaofanywa na hawa watoa huduma. Huo ni ukweli uliopo, hata mkurugenzi mtendaji analielewa hilo. Mimi mwenyewe ni muhanga.
Kwa hiyo kuhusu kupandisha ongezeko la kwa ajili ya huduma ya maji, mimi ombi langu ni kwamba tunaomba liwe vile vile, ila idara ya maji irekebisheni maji yanatoka masafi, tuwe tunakinga tunakunywa.
Suala la Tukisema swala la wananchi kwamba wanashindwa kukidhi hizi gharama za maji, yaani hata kama tungeshusha maji kwa kiasi labda kwa shilingi 500, bado tu watu watakaidi kulipa. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ni kwamba kama tutatokea tunapitisha hizi bei, basi tunaomba huduma ziboreshwe.
Kwa sasa tumeomba bili msitupandishie.
Nipongeza serikali kwa kutoa ile milioni 200 ngapi zile, ni kwamba mwananchi ndio ametoa kupitia kwa rais. Sasa tukimwongezea tena na gharama hizi, tunaenda kupandisha gharama kubwa sana kwa wananchi. Mimi nilikuwa naomba yale ambayo yanahusiana na upatikanaji wa maji ni vema yakatekelezwe, lakini yale kuongeza ofisi za kanda, kuongeza magari, wakati huo tena tunataka tujiingize kwenye mambo ya umeme kidigitali, maana ulimwengu unapoingiza kwenye kidigitali maana yake unapunguza idadi ya wafanyakazi. Sasa maofisi haya tukifanya kwa pamoja ili mwananchi abebe, tutaenda kuongeza ugumu wa maisha. Kwa hiyo ninaomba sana idara ya maji, tunawapongeza kwa kazi mnayofanya na muendelee hivyo hivyo, lakini tuangalie na ukuaji wa uchumi wa mfukoni wa mwananchi. Mimi kwenye mtaa wangu kule wananchi wengi wanaona hizi gharama bado ni kubwa. Tena mnasema mwaka huu tutaongeza hivi, mwaka kesho tutaongeza hivi, mwaka kesho tunaongeza hivi.
Upande wa watu wa viwandani, ukiangalia kwenye peperushi tuliyopewa hapa, kwa watu wa viwandani unit cost inapanda kutoka 1900 mpaka kwenye 3300, ni almost ni kama vile imedouble. Nimejaribu kufanya tu calculation ya haraka haraka hapa, ni ongezeko la asilimia karibu 80. Hawa watu wanalipa kodi. Sasa naona kama vile wanaweza kupata wasiwasi kama vile tunaweza kuwa tuna discourage hii investment. Watu wamekuja na mitaji yao mikubwa sana kwa ajili ya kuwekeza kwenye viwanda. Unapomwekea charge kubwa hivyo inaweza ikawa discourage na watu wa uwekezaji kwa namna fulani ikawa na madhara kwa upande huu.
Suluhu ya utunzaji wa mazingira katika vyanzo vya maji inagusiwa na mwanamama huyu anataja moja ya chanzo kuwa ni serikali yenyewe kupitia idara ya mipango miji na ardhi.
Hawezi kutokea mtoto bila mimba. Jua kwamba kuna mtu alibeba mimba ndipo akatokea huyu mtoto. Sasa mimi ninachokiona upande wa idara yenu, inaonekana kwamba Nsofwe hamjui chanzo ni nini. Wakati huo huo idara ya ardhi au mambo mengine wamegawa maeneo ambako chanzo cha maji ndicho kinachoanza. Miti ile inayochuja maji mpaka mto unatokea tayari watu wameshajenga. Kwa hiyo naomba jaribu kuwa watafiti, huu mto haujaanza hapa, kuna kuwa na sehemu umeanzia. Sasa kule ulipoanzia tayari wenzenu wameshagawa viwanja, wamekata miti tayari, nyie mnauona Nsofwe kule, mnauona Kiwira kule, wakati Kiwira ina eneo lake inakotoka. Hata hiyo Kiwira baadaye haitakuwepo wala Nsofwe haitakuwepo. Kwa hiyo ninawaomba mtafute huyu mtoto mpaka ametokea. Huyu mtu aliyebeba mimba ni nani mpaka tumempata huyu? Kwa hiyo tafuta vyanzo, msipende kugombana na wananchi. Nyewe wenyewe serikali mnawagawia wananchi viwanja, wanakata miti, mnakata miti ya asili. Tena mimi ni shahidi, mimi ni shahidi na baba. Hata nikiwaambia mkisema mama tupeleke Nsofwe inaanzia wapi, nitawaambia hapa. Tayari mmeshawajengesha watu, wanachimba visima, mnategemea Nsofwe itakuwepo? Hata hiyo miti mngepanda, mnapanda kule chini, lakini huku juu kwenye mimba. Kwa hiyo ninawaomba serikali ya Tanzania, ninawaomba, nawaombeni sana.
Wananchi hawawezi wakaona shida kama maji yatakuwa yanapatikana, hizi bei zitakubalika tu. Maana wanasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, na maarifa hayo sasa wanakuja kutubonda sisi wanasiasa ngumi za uso, na sisi hatutakubali. Tunaomba boresheni miundombinu, hata mtakapopata maoni ya sisi kwenye, maana sisi ndio wenye ilani tumeipeleka kwa wananchi, tukauza duka, alafu leo duka letu linaharibiwa. Tunaomba mtuuzie vizuri, ili hata mwaka wa 2024 25 tutakaposema maji oye, watu waseme oye. Asanteni sana.
Na sehemu kubwa katika ibada ya Waislamu ni maji. Ya kwanza kabisa katika ibada ni maji. Tunaswali vipindi vitano. Katika kila kipindi tunatumia maji. Mheshimiwa, tunaomba katika gharama ambazo zinaendelea sasa hivi Katika upande wa nyumba za ibada kama misikiti, basi ziendelee kuwepo zile zile zilizopo. Hilo naomba kwa sababu gharama ambazo tulizo nazo sasa hivi bado zinatusumbua. Unaweza ukakuta kwa mwezi unatakiwa kulipa zaidi ya 200,000.
Tumesikia maeneo mengine mtandao wa maji haujawafikia wananchi, eneo la Ikua tumesikia na maeneo mengine. Sasa hoja za aina hii zinazohusiana na udhaifu kwenye utoaji wa huduma kutokana na uwekezaji hafifu tumezieleza bayana kupitia mpango wetu wa biashara wa mwaka 22/23 na unaoenda kuishia 24/25. Tumeeleza bayana kwa wasilisho langu mambo ambayo tunataka kuyafanya ili kuhakikisha kwamba yale madhaifu yaliyopo kwenye huduma yanayohusiana na uwekezaji hafifu tunaenda kuyatibu. Lakini hoja nyingine ambazo zimetolewa hapa zinahusiana na udhaifu wa kiusimamizi unaotokana na utendaji wetu wa mamlaka. Hoja hizo nyingine tumesikia lugha mbaya za watumishi wetu, lakini pia na mambo mengine yanayofanana na hayo. Hoja hizi mimi niombe nizipokee kwa niaba ya taasisi pamoja na jitihada tunazozifanya. Hayo mapungufu tumeyasikia, na kwa sababu sio sera ya taasisi yetu kutoa huduma mbovu kwa wananchi, tutahakikisha kwamba tunaboresha pale panapobidi ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu mnapata huduma iliyotukuka, lakini huduma inayozingatia heshima ya mwanadamu. Eneo la tatu la hoja linahusiana na swala la takwimu. Kwa sababu ni swala la takwimu hili, hizi hoja na zenyewe tunazichukua. Kwa mfano, limeongelewa hapa swala la usambazaji wa huduma yetu ya maji safi kwamba liko 70%. Kama limesomeka hivyo kwenye andiko letu, tunaomba tutalisahihisha kwa sababu sasa hivi kama nilivyosema tuko 85% na tunataka kwenda kwa mujibu wa sera pia kwenda kwenye 95% mpaka 100. Kwa hiyo mambo yote yanayohusiana na usahihi wa takwimu na lenyewe tutalifanyia kazi na tutatoa majibu kwa wadau ili kuhakikisha kwamba wote tunakuwa na uelewa wa pamoja. Baada ya kusema hayo, niseme kama alivyosema kiongozi wetu pale kwamba hoja zote ambazo zimetolewa na wadau tunazichukua na tutazitolea majibu na kuyawasilisha rasmi kwenu ili muweze kujua kitu gani kinahusiana na hoja mlizozitaja. Pamoja na hayo, kuna hoja chache ambazo naona nizigusie kama mbili tu kwa ajili ya msisitizo, na niwashukuru kwa kuendelea kusisitiza hoja hizo, ikiwemo swala la utunzaji wa vyanzo vya maji. Ni kweli bila kuwa na maji hakuna huduma ya maji. Kwa hiyo kama nilivyosema pia kwenye mpango tumejiwekea mkakati wa kuhakikisha kwamba tunazingatia usalama wa maji, na ule mpango wetu ni mpango kabambe unaoenda kushirikisha wadau wakiwemo na ninyi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama wa maji. Eneo jingine ambalo limeguswa ni mita za ruku, na lenyewe niwahakikishie kwamba mita za ruku zinakuja, na ndio maana tumesema kwamba kwenye mpango tunaenda kununua mita 3000, na hizi lengo ni kuhakikisha kwamba tunaenda sasa na mahitaji ya tehama na usasa ili kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto zile zinazoendana na wasoma mita wetu.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.